Okay. Habari tena za wakati huu, karibu tena katika darasa lako pendwa la Piga Pesa na Aviator. Leo nitaenda kukuelekeza namna upatikanaji wa odi ya 10.00. Katika darasa lako hili pendwa la Piga Pesa na Aviator nimejikita na vitu vikuu vitatu. Huwa nafundisha mitego mingi sana ya pinki, lakini pia huwa nafundisha mitego mingi sana ya papo. Lakini pia huwa nina Aviator Predict. Aviator Predict hii kabla hujaipata, kwa yule ambaye huwa anahitaji, huwa na mtindo wa kumtumia linking kupitia WhatsApp, linking ambayo inakuwa ni link ya meeting. Then baada ya hapo atajoin, alafu mimi nitashare screen kwake, nitamuonyesha utendaji halisi wa kazi wa hilo boti la Aviator Predict. Unaona? Okay, onyo, mchezo huu wa Aviator hauruhusiwi kucheza chini ya umri wa miaka 18. Lakini pia kingine, napenda sana kutoa ushauri kwa yule ambaye anapenda mchezo huu wa Aviator. Epukana na mtu ambaye anakuambia atakufundisha mambo ya kukupa tips au mambo ya account management. Huko kufanya hivyo kutakusababishia uweze kuiweka pesa yako rehani. Asilimia kubwa ya tips au account management huwa ni high risk. Naposema high risk, yani unakuwa na asilimia kubwa ya kupoteza pesa zako. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anakupa formula, yani ujuzi wa kudumu uweze kuelewa wewe mwenyewe. Kama ni tips, basi wewe mwenyewe uweze kujua kwamba ni muda gani unacheza na ni muda sahihi kweli unacheza. Unaona? Lakini kama ni formula, basi iwe ni formula ambazo unakuwa umezipata zina uhakika, yani unakuwa na ujuzi wa kudumu. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Sijisifii kwamba mimi ni mwalimu bora unitafute mimi. No, kuna walimu bora zaidi yangu mimi na kuna wengine na wazidi mimi, lakini ni heri utafute mtu akupe ujuzi wa kudumu. Okay, kama nilivyosema, leo hapa naenda kukuelekeza namna ya kupata pink ya 10. Leo naenda kukuonyesha namna ya kupata odi ya 10.00, odi ya kawaida ya 10. Maana pinki zimegawanyika mafungu mawili. Kuna pinki ambayo inakuwa ni ya kawaida, yani 10, 10 na unaona, lakini kuna pinki zile kubwa ambazo zinaanzia odi ya 100 na kuendelea. Hilo na lenyewe ni somo jingine, lakini leo tutajikita kwenye odi ya 10.00. Nafikiri hii itakuwa ni video yangu ya pili kuweka hapa YouTube. Video ya kwanza ilikuwa inaelezea namna upatikanaji wa papo, ina miezi kama mitatu nyuma, unaona. Okay, katika target hii ya pinki ya odi ya 10, odi ambayo inakuruhusu wewe kuanza kucheza mchezo huu ni pinki yenyewe, yani pinki yoyote ile itakayozaliwa, iwe 10 iwe 50, ndio itakao kuruhusu. Lakini wewe target yako ni kula, kupata faida, kuvuna kwenye odi ya 10.00. I mean, uliweka shilingi 1000 utakula 10,000, uliweka laki utakula milioni 1, uliweka 500 utakula shilingi 5,000, uliweka shilingi 100 utakula shilingi 1,000, uliweka 50 utakula shilingi 500. Okay, hakikisha unapoanza kucheza mchezo huu kwenye zile mashine zako mbili ambazo unaweka pesa kwa ajili ya kutrade, sawa, ni mashine moja tu ambayo unatumia, unakuwa umeiseti automatically, sio auto cash no, bali automatically ya odi, yani unaweka 10.00, unaona, then unaanza sasa kucheza, unaanza kutrade. Nimesema mchezo huu unakuruhusu odi ya pinki tu ndio inayokuruhusu wewe uanze kucheza. Kwa mfano, nikianza kukufundisha ili uweze kuelewa, inabidi nianzie chini kwa odi ambayo ni ya mwisho kuzaliwa ili uweze kuelewa. Odi ya mwisho kuzaliwa ni hiyo 1.00. Hiyo haiwezi kukuruhusu kucheza, maana wewe odi inayoanza kuruhusu kucheza katika kutarget pinki ni pinki yoyote ile. Kwa hiyo itazaliwa 1.00 usicheze, itazaliwa 1.60 usicheze, itazaliwa 1.20 usicheze, itazaliwa 1.02 usicheze, itazaliwa pinki ya 14.90 anza kucheza. Mfano utaanza kucheza 1000 yako ya kwanza kwenye 14.90.
Kwenye hiyo 14.90 ukicheza 1000 yako ya kwanza utalosi kwenye 8.94. Ukilosi cheza 1000 yako ya pili kwenye 102. Kwenye 102 utalosi. Utacheza 1000 yako ya tatu kwenye 36.04, yani pink ya 36.04. Hapo utakula shilingi 10,000. Ukumbuke automatically yako wewe ni 10.00. Usiangalie kwamba mbona ni 36 tena nakula 10,000. Ndio maana nikakwambia uweke autocash ya 10.00. Kwa hiyo utakula shilingi 10,000. 10,000 hiyo italipa 1000 ulio stake hapo mara ya mwisho na 1000 nyingine nyuma yake hapo kwenye 102 ambayo ulilosi na 1000 yake ya nyuma hapo kwenye 8.94 ambayo ulilosi. Kwa hiyo unakuwa ulitumia shilingi 3,000 lakini wewe umekula shilingi 10,000. Kwa hiyo 3,000 italipa kwenye mtaji, unapata faida ya shilingi 7,000. Ukishapata hiyo faida ya 7,000, kwa sababu hiyo pinki inakuruhusu tena uendelee kucheza kama nilivyosema, pinki ndio inayokuruhusu kucheza katika mchezo huu. Utacheza 1000 yako ya kwanza kwenye papo ya 3.47 utalosi. Utacheza 1000 yako ya pili kwenye 3.02 utalosi. Utacheza 1000 yako ya tatu kwenye pinki ya 31.59 utakula shilingi 10,000. 10,000 hiyo ukianzia hapo kwenye hiyo ulipolia shilingi 1000 uliocheza na 1000 nyingine ya nyuma uliolosi kwenye 3.02 na 1000 nyingine ya nyuma uliolosi kwenye 3.47, maana yake umetumia 1000 moja tatu, lakini umeenda kula ile 1000 ya tatu kwenye 31 pinki ya 0.59 umekula shilingi 10,000. I mean na penyewe vile vile umetumia mtaji wa shilingi 3,000. 3,000 itarudi kwenye mtaji, utapata tena faida ya 7,000. Ukishapata faida ya shilingi 7,000, hiyo 7,000 itajijumlisha na ile 7,000 ya nyuma, unakuwa na faida ya shilingi 14,000 mpaka hapo. Ukisha kula hiyo pinki na kuruhusu uendelee kucheza, utarudi kwenye dau lako la awali. Kumbuka unapokula unarudi kwenye dau lako la awali, usiendelee kucheza tena hela kubwa kubwa. Anzia pale ulipoanzia. Kwa mfano hapo tutaanza tena kwa shilingi 1000 yetu ya kwanza, tutalosi kwenye 1.03. Tutacheza 1000 yetu ya pili, tutalosi kwenye 1.61. Unaona, tutacheza 1000 yetu ya tatu kwenye pinki ya 69.45, tutakula shilingi 10,000. Unaona, kwa sababu sisi autocash yetu ni 10.00. Kwa hiyo ukishakula hiyo shilingi 10,000 unachukua, ulianzia kulosi hapo nyuma kwenye 1.03, ukalosi kwenye 1.61, umecheza 1000 ya tatu kwenye hiyo pinki ya 69.45 umekula. Kwa hiyo na penyewe pia umetumia mtaji wa shilingi ngapi? 3,000. Yani umecheza 1000 moja mbili kama losi, ya tatu umeenda kula. Kwa hiyo ukitoa ile 3,000 kama mtaji unapata faida ya shilingi ngapi? 7,000. 7,000 ukijumlisha shilingi 14,000 unakuwa na faida mpaka hapo shilingi ngapi? Unakuwa na faida ya shilingi 21,000. 21,000 hiyo unaanza tena hapo hapo kwenye pinki ya 69.45 inakuruhusu unaanza tena kucheza 1000 yako ya kwanza. 1000 yako ya kwanza unakula shilingi 10,000 kwenye pinki ya 200.89. Ukishakula hapo inalipa ile shilingi 1000 ambayo umestake kama mtaji, inaenda kwenye mtaji wake, unakuwa na faida ya shilingi 9,000 hapo. 9,000 unajumlisha na ile shilingi 1000 unakuwa na faida ya shilingi na ile shilingi 16,000, shilingi 21,000 unakuwa na faida ya shilingi ngapi? 30,000 mpaka hapo. Ukisha kula hivyo, kwa sababu hiyo pinki inakuruhusu uendelee kucheza, utacheza 1000 yako ya kwanza kwenye 2.76 utalosi. Utacheza kwenye papo ya 2.45 1000 yako ya pili utalosi. Utacheza 1000 yako ya tatu kwenye 1.21 utalosi. Utacheza 1000 yako ya nne kwenye 1.67 utalosi. Utacheza 1000 yako ya tano kwenye 1.21 utalosi. Ukishatumia 1000 moja zako tano, maana yake umetumia shilingi 5,000, haijapatikana pinki. Kwenda ya sita inabidi upandishe dau. Yaani upandishe mara mbili ya lile dau ambalo ulikuwa una stake zile bukubuku. Kwa hiyo hapa kwenda ya sita ambapo kuna odi ya 1.91 tutacheza shilingi 2,000. Utacheza 2,000 yako ya kwanza utalosi, utacheza 2,000 yako ya pili kwenye 1.89 utalosi, utacheza 2,000 yako ya tatu kwenye pinki ya 23.40 utakula. Kwa sababu unacheza shilingi 2,000 mbili, I mean sisi mtego wetu ni shilingi ngapi? Nani autocash yetu ni 10.00, maana yake hapo tutakula Shilingi elfu ngapi? Utakula shilingi 20,000. Unaona, umecheza 2000 yako ya tatu umekula kwenye pinki ya 23.40 umekula shilingi 20,000. Okay. Sasa tunalipa sasa hela zile za nyuma. Ulicheza 1000 moja tano ukapoteza. Kwenda ya sita nilisema utaanza ukishacheza zile 1000 moja tano, I mean kwenda ya sita inabidi upandishe dau uanze kucheza 2000 mbili. Umecheza 2000 mbili zako tatu, 2000 mbili zako mbili umelosi ya tatu ile umeenda kula. Kwa hiyo utachukua 1000 moja tano ni shilingi 5,000, 2000 mbili tatu ni shilingi 6,000. 6,000 jumlisha 5,000 unakuwa na 11,000. Lakini hapo 2000 ya tatu kwenye hiyo pinki ya 23 sisi tumekula 20,000. Unaona, kwa 20,000 ukitoa shilingi 11,000 una faida ya shilingi ngapi? Una faida ya shilingi 9,000. Yaani ile 11,000 inarudi kwenye mtaji, alafu shilingi 9,000 inakuwa faida yako wewe. 9,000 itajijumlisha na ile shilingi 30,000 ya nyuma kama faida. Kwa hiyo unakuwa na 39,000 mpaka hapo faida. Unaona, ukishakula unaendelea tena kucheza. Unacheza 1000 yako ya kwanza una loss kwenye papo ya 4.65, unacheza 1000 yako ya pili kwenye 1.15 una loss, unacheza 1000 yako ya tatu kwenye 1.40 una loss, unacheza 1000 yako ya nne kwenye pinki ya 10.66 unakula shilingi 10,000. 10,000 unatoa hizo 1000 moja nne ambazo umecheza kufikia hapo kwenye hiyo pinki ya 10. Maana yake ulilosi kwenye papo ya 4, ukalosi kwenye blue ya 1.15, ukalosi kwenye moja ya 40, yani 1000 moja tatu hizo kama losi. 1000 ya nne ukaenda kula kwenye pinki ya 10 ambao umekula shilingi ngapi? Shilingi 10,000 kamili. Kwa hiyo unatoa zile 1000 moja nne mpaka hapo ulipochezea. Kwa hiyo unakuwa na faida ya shilingi ngapi? 6,000. 6,000 kwa sababu 10,000 ukitoa 4,000 si unabakiza 6,000. Yaani ile 4,000 inarudi kwenye mtaji, 6,000 inakuwa faida. Hiyo 6,000 utaijumlisha na shilingi ngapi yako huku? Utaijumlisha na ile 39,000 mpaka hapo unakuwa una shilingi 45,000. Unaona? Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo ukiendelea hapo utavuna, utavuna. Anyway, ngoja tuendelee. Mpaka hapo tuna faida ya shilingi 35,000. Okay, hiyo pinki tena ya 10 inaturuhusu sisi tuendelee kucheza. Maana sisi odi zinazoturuhusu kucheza sisi ni pinki. Utacheza 1000 yako ya kwanza, utakula tena shilingi 10,000 hapo. Unaona? Kwenye hiyo shilingi, kwenye hiyo pinki ya 10 utakula shilingi 10,000, maana yake utatoa 1000 kama mtaji, 9,000 faida. Hiyo 9,000 unajumlisha na ile faida yako ya nyuma ambayo ni 45,000. Unaona? Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa una faida ya shilingi ngapi? Unakuwa kama una faida ya 59,000 nafikiri, kitu kama hicho. Haya, 1000 tena hiyo pinki inakuruhusu unacheza tena 1000, unarudi kwenye dau lako, unacheza 1000 yako ya kwanza, unakula kwenye pinki ya 10.40, unakula shilingi 10,000, 1000 inaenda kwenye mtaji, inarudi kwenye mtaji, 9,000 tena faida inaendelea kule. Nafikiri sasa hivi utakuwa unakimbia kwenye faida ya shilingi 60,000. Unaona, kwa nyie wenye mahesabu ya haraka haraka. Unaona? Haya, 1000 nyingine tena unacheza hapo kwenye pinki ya 10, unakuja unakula kwenye pinki ya 30.53. Unaona? Ukishakula hivyo tena 9,000 faida inaenda kujijumlisha na ile elfu ngapi kule, sijui sasa hivi tuna 60,000 na kwa hiyo unakuwa unakimbilia 70,000, unacheza tena hapo, unakula. Nafikiri mpaka hapo mfano wangu wa kutarget pinki umeweza kuelewa. Angalizo, usikurupuke kucheza mchezo huu kwa kufuata video hii ya YouTube ambayo nimeiweka. Japokuwa formula hii inafanya kazi, lakini unaweza ukacheza na ikakufelisha. Itakufelisha kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo sijaviweka wazi, inabidi unitafute niweze kukuingiza kwenye group langu la Piga Pesa na Aviator, then nikupe knowledge ya kutosha zaidi ya mtego huu wa pinki ya 10.00. Kuna mitego mingi sana ya pinki, lakini pia kuna mitego mingi sana ya papo. Mitego hii ambayo nakuwa naiweka huku kwenye YouTube ni kama demo, lakini usikurupuke kwa kufuata mafundisho haya na mwisho wa siku ukapoteza. Ukifuata mafundisho haya ya YouTube utapata pesa, lakini mwisho wa siku unaweza ukaanza kurudisha pesa na ukashindwa kuelewa imepotelea vipi. Kwa hiyo nakushauri hapo chini ya hii video uingie kwenye link yangu ujoin, utaingia moja kwa moja kwenye group, link ya group la Piga Pesa na Aviator, ama Unitafute kwa hii namba ambayo pia ipo hapo kwa chini, namba ya Tigo 0674190934, 0674190934. Karibuni sana na wapendeni nyote, asante sana.